Watanzania wametakiwa kujenga tabia ya kujiwekea akiba ya uzeeni ili waweze kumudu vyema maisha yao hata baada ya kustaafu kazi. Tupate taarifa kamili.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam kwenye semina ya wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari iliyoandaliwa na mfuko wa pensheni wa LAPF, ambao mada kadhaa kuhusu kujiandaa na kustaafu ziliwasilishwa. Aidha, katika semina hiyo wahariri wa vyombo vya habari walifahamishwa kwa kina kuhusu umuhimu wa kujiandaa kabla ya kustaafu, ikiwa ni pamoja na kufahamu shughuli za LAPF na miradi yake.
Kustaafu kupo na sio swala la hiari, linafika, uzee unafika na ni janga. Kwa hiyo ili uweze kustaafu vizuri, lazima uweze kujiandaa vizuri na usitegemee tu ile pension, kwa sababu hata ile pension yenyewe pia inatakiwa pia ujiandae.
Mifuko imeshaitwa katika vikao kadhaa na serikali kuonyesha commitment yake, na LAPF imefanya commitment kubwa tu ya kufanya sasa utafiti wa kutosha, kwa sababu ni eneo ambalo mifuko haikuwa inawekeza huko nyuma. Mifuko ilizoea kufanya na syndicated loans. Mnapitia kwenye benki fulani, benki ina finance mradi, yule aliyokuwa financed anarudisha kupitia kwenye ile benki ikiwa ina manage.
Mfuko wa pensheni wa LAPF ulianzishwa tangu mwaka 1944 na iliyokuwa serikali ya Tanganyika kwa ajili ya kutoa huduma ya hifadhi ya jamii kwa wafanyakazi wa kizalendo kama vile maakida na makarani. Baraka Ngemba, Channel 10, Dar es Salaam.